Sesi, unaweza ukaniambia kinachokukimbiza ni nini? Wewe una shida gani wewe?
Ah, hamna shida. Nilikuwa nakimbizana tu na wezi hapa mtaani. Kuna sehemu nilikutana nao nilikuwa nakimbizana nao. Achana nao.
Wewe nisikilize kwa umakini. Mimi nimekuwa nakufuatilia kwa muda mrefu. Kuna watu ulikuwa unakimbizana nao. Na isitoshe ni askari huko peke yako. Umeondoka kazini haujatoa taarifa kwamba kuna kitu unaenda kufuatilia. Hivi unafikiri wakikuzidi nguvu nani wakupatia backup?
Ushasema askari, yani hapo tayari pana askari na maana kila kitu naweza kumudu. Ndio maana tayari na uwezo wa kuwakimbiza. Hebu achana nayo kwanza. Hivi, Biogora, unajiamini nini wewe? Yaani ile kazi ofisi nzima wamekataa. Wewe unajiamini nini kuifanya hiyo kazi peke yako?
Nisikilize. Nimekula kiapo kwa ajili ya kutumikia taifa. Siwezi kuvunja kiapo. Nipo tayari kupambana na yeyote atakayekuwa mbele yangu. Nipo tayari kufa kwa ajili ya nchi yangu. Kwa hiyo masuala ya kusema kwamba mimi niache kufuatilia ile kazi ambayo nimepewa mimi, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Masuala ya familia yangu achana nayo. Ile ni familia ya kwangu mimi. Na hata kama inatokea kwamba familia yangu mmoja wao ni mhalifu, niko tayari kumkamata.
Hivi Biogora, ni wewe unajifikiria tu mwenyewe au ni nini? Mke wako hujamwaza, watoto wako hujawawaza, mbaya zaidi hata mamako hujamfikiria. Ukienda kufariki kwa kwenye hiyo mission.
Sitaki tena uniambie masuala ya kuhusiana na hii mission. Nimeshakuelekeza. Kila mtu ana kazi zake. Fuatilia mambo ambayo yanakuhusu.
Sawa. Nenda.
Je, unahitaji shule nzuri na bora kwa ajili ya mwanao? Kama jibu ni ndio, basi Kelly's Pre and Primary English Medium School ndiyo jibu lako. Shule yetu inatoa elimu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Tunapokea watoto kuanzia miaka 5 na kuendelea. Shule ya Kelly's inapokea wanafunzi wa madarasa yote kasoro darasa la 4 na darasa la 7 tu. Bila kusahau, ada zetu ni sawa na bure kabisa, kwani mzazi atalipia kulingana na kipato chake. Lakini bila kusahau, shule yetu inasomesha watoto yatima bure kabisa, na ukiandikisha watoto wawili unapatiwa ofa ya punguzo la ada. Shule yetu inapatikana wilaya Mbeya mjini, wilaya ya Rungwe na wilaya ya Mbarali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0753 30 18 13 au 0752 13 76 76. Kwa elimu bora na maisha bora kwa mwanao, mlete Kelly's Pre and Primary English Medium School.
Chuza. Ndio siku hizi umebadilika sana wewe.
Nimekweje?
Umekuwaje kwamba hujijui?
Yaani ndio niambie nimebadilika, nimekueje, nimebadilika rangi?
Au sio? Ulikuja kusoma au kutafuta wanaume?
Sasa kama mimi haya shida nini?
Hicho ndio kilichokuleta huku, si ndio? Huku tulikuja kusoma. Unanielewa sijui hapo? Wewe vibabu, huna lika ndugu yangu wewe. Yaani wewe somba somba, gari la taka. Ndio wewe hapo. Yaani jua haya maisha utaruka we, utafanya unayofanya, unajua na wewe Bon Town, si ndio? Lakini kuna ukimwi mama, kuna gono, kaswende na UTI pia. Litakukuta jambo. Wewe jifanye umeshindikana, walikuwepo.
Shoga yangu tuachane na hayo. Wewe angalia mambo yako. Mambo yangu mimi yatakuchosha tu. Mfanye kilichokuleta kwanza. Hayo mambo mengine niachie mwenyewe.
Wewe ndio kuniambia mimi hivi?
Eh.
Sawa. Yaani hapa ndo nimemaliza. Nimenawa dada, nimenawa.
Kuna watu kaoge hata na kuoga kaoge mwili mzima. Baby.
Mm.
Baby.
Mm.
Amka. Mimi naenda.
Haina noma tu.
Naomba hela.
Nitakucheki maana hapa sina posho, nitakushtua uje kuchukua au vipi nitakuletea.
Utanicheki wapi? Mimi nasema naomba hela, uniambia utanicheki, utanicheki wapi?
Wewe kwani mimi nimekuchukua mara ngapi mbona nakulipa hela?
Asa utanicheki, umeniita, umenitoa huko nikotoka. Hujui nilikuwa nafanya nini? Afu tunamalizana hapa unasema eti yo sina hela. Yaani una hela kivipi yani? Sasa unipigia simu ya nini? Yaani nije hapa kufanya nini?
Wewe mimi nishakuelekeza kama uelewi endelea kubaki mwenyewe.
Kwa hela yangu vipi sasa?
Ina maana ananifanya mimi ni mjinga. Amenitumia na hajanipatia hela yangu. Sasa nabeba hii flash yenye mambo yao ya siri.
Wewe mwanangu, ngoja kufuatia ile flash. Vipi, unaweza ukanipatia?
Flash ipo, mimi nimeitunza ndani mahali sahihi kabisa.
Ni vizuri maana ile flash na matirio yetu ya muhimu sana.
Naelewa hiyo.
Nizingatie basi, maana kuna baadhi ya vitu nataka nifuatilie fuatilie then tujue tunafanyaje.
Mwanangu, hapa mishe taisha kaa obvious hapa.
Nini?
Si nimchukue mara yangu anayechukuaga kila siku na wewe. Hapo ameondoka kiajabu ajabu hata sielewa maana kwanza hata leo sijampa hata hela kwanza.
Unasemaje wewe? Oi. Mwanangu, lete flash mwanangu, acha utani.
Sasa mwanangu, mambo gani ya kukunjana, mambo ya kuongea tu yanaeleweka hayo.
Mwanangu, unajua kabisa ile flash na vitu vyetu. Endapo polisi wameikamata ile flash, unadhani sisi tutakuwa kwenye hali gani?
Wapo baada ya kusema tusaidiane tunampataje wewe mwanamke unaanza kunikunja. Twende tumfuate hata kunizaba zaba na wewe. Twende bwana.
Unajua chochote kuhusu hili?
Kuna ninachojua. Na hata sielewi nimefikaje hapa.
Mimi mwenyewe ni kama wewe tu. Sielewi chochote kuhusu hili swala. Hata huo mzigo siujui.
Mmekaa hapa mnajiuliza kwamba hamuelewi kinachoendelea. Eti mnaweza mkaniambia mzigo umepeleka wapi?
Mzigo gani?
Mzigo umepeleka wapi?
Unajua chochote kuhusu hili?
Kuna ninachojua. Na hata sielewi nimefikaje hapa.
Alafu kati yenu nyewe wawili mnaweza mkaniambia Chuze ndo nani?
Chuze ndo nani? Kafanya nini? Nilijua tu. Nilimwambia lakini atanisababishia matatizo. Ah.
Wewe na wewe, endapo huu mzigo hujapatikana leo, ndipo ambapo mtajua upande wetu wa pili ni upi.
Naondoka.
Je, unahitaji shule nzuri na bora kwa ajili ya mwanao? Kama jibu ni ndio, basi Kelly's Pre and Primary English Medium School ndiyo jibu lako. Shule yetu inatoa elimu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Tunapokea watoto kuanzia miaka 5 na kuendelea. Shule ya Kelly's inapokea wanafunzi wa madarasa yote kasoro darasa la 4 na darasa la 7 tu. Bila kusahau, ada zetu ni sawa na bure kabisa, kwani mzazi atalipia kulingana na kipato chake. Lakini bila kusahau, shule yetu inasomesha watoto yatima bure kabisa, na ukiandikisha watoto wawili unapatiwa ofa ya punguzo la ada. Shule yetu inapatikana wilaya Mbeya mjini, wilaya ya Rungwe na wilaya ya Mbarali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0753 30 18 13 au 0752 13 76 76. Kwa elimu bora na maisha bora kwa mwanao, mlete Kelly's Pre and Primary English Medium School.
Wewe vipi?
Peace.
Kinachokimbiza?
Wanikimbiza huko.
Aha. Safi sana. Yamekukuta na wewe ni raha eh? Ni vizuri.
Bwana usinichanganye mimi hapa penyewe niko toka nishachanganyikiwa kibao. Yaani matatizo kibao yananichanganya hapa.
Yaani mimi sikutegemea kwamba wewe ndio wakutubebesha sisi matatizo yako. Unajua mimi nilipigwaje? Yaani mimi nilipigwa mpaka nilipelekwa hospitali nikalazwa.
Yaani kwa hapa nilipofikia Peace, natamani hata kurudi nyumbani yani.
Yaani wamekunyosha sana. Yaani hivyo sisi ambapo wewe ulipigwa na sisi ndio tulivyofanywa. Tena wewe naona wamepigwa. Unatembea unakimbia unakimbia. Unapata nguvu za kukimbia. Yaani kurudi nyumbani haiwezekani mpaka umalize masomo yako ndio utarudi nyumbani. Sijui kama hapo unanielewa. Kila siku nilikuwa nakwambia acha hayo mambo. Wewe ni mtoto wa kike mtakiwa ujistiri. Unajifanya wewe mimi Bon Town mtoto wa mjini sijui nini lazima nikitembeze, si ndivyo? Leo trailer, movie inakuja. Wewe si mjanja, hebu tuende nyumbani. Samahani shoga yangu. Unajua aliyekuwa amechukua kile kitu ambacho watu wale walikuwa wanatuuliza sijui mzigo wetu, mimi namjua. Ni ndugu yangu wa karibu sana. Yaani mtu wangu naweza nikasema pete na kidole. Kwa hiyo tusameane.
Sasa kama ulikuwa unamjua mhusika, kwa nini ukuongea ukweli siku ile pale? Eh? Ulikubali tuteseke, tupigwe, tupitie mateso aina yote, lakini kumbe ukweli unaojua wewe. Na kwa nini ukusema?
Ilikuwa sio rahisi kama unavyofikiria. Hata ungekuwa ni wewe usingeweza tu kusema eti ni fulani, ni mtu wangu wa karibu.
Oh, sasa hivyo unajua kiasi gani niliumia siku ile pale kupitia yale mateso. Nilipigwa, nilifanyiwa kila unyama, lakini unajua nilijisikia, nilikuwa najisikia maumivu. Eh? Ulikuwa unawaza hilo, na kumbe ukweli unaujua. Afu leo hii kirahisi unakuja kwangu kusema tu kwamba mhusika ulikuwa unamjua na ukutaka kumtaja kisa tu urafiki. Hivi uko serious kweli? Eh?
Ndio maana nimetanguliza samahani, kwa sababu najua ni jinsi gani tuliteseka, jinsi gani tulipitia wakati mgumu pale, naelewa. Lakini nampenda sana rafiki yangu, na mara nyingi nimekuwa nikimwambia kwamba mambo anayofanya yatakuja kumkosti, lakini amenielewa. I think hatarudia tena. Lakini unajua kuna jambo pia linaniumiza sana kichwa changu. Yule ambaye alitusaidia, yaani ni nani na anataka nini? Unajua haiwezekani tu mtu Yaani haiwezekani mtu anatoka tu huko from nowhere na alitusaidia vizuri.
Hata mimi najiuliza hivyo hivyo, ni kwa nini atusaidie? Na alijuaje kama tupo mahali pale? Hicho kitu kinaniumiza sana akili yangu.
Mimi nahisi au anashirikiana na wale watu ambao walitufanyia tukio baya siku zile.
Mi sina imani hiyo. Mi nahisi ni mtu tu alitokea tu kutusaidia, lakini kama angekuwa mojawapo wa wale vibaka waliotuteka, kwa nini atusaidie? Eh? Angetuacha tuendelee kuteseka, angetuacha tuendelee kuumia, lakini ilitokea tu kama bahati yeye kutusaidia. Hiyo tunapaswa kumshukuru tu Mungu.
Natamani sana nijue yule ni nani.
Hivi naweza kujua wewe ni nani? Maana umekuwa ukijitokeza mara kwa mara kwenye matatizo yetu, na kama sikumbuki, nishai kuona na wale jamaa waliowateka wakina Pisi. Sasa sijui naweza kujua kwamba wewe ni nani?
Mimi ni mtu tu wa kawaida, mimi si chochote, mimi ni kivuli ambacho naishi. Kwa hiyo kuhusiana na mimi, kuwa na amani. Mimi wale ni jamaa zangu. Kwa hiyo wale hata kama wao wanafanya mambo mabaya, kwa nini mimi nataka kukusaidia? Unajua mtu anapokuchukua kwenda sehemu alafu mkashindwa kwenda na makubaliano, hapo tayari mnakuwa mmeshavunja makubaliano. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuwa nikisimama upande wako. Hivyo basi usijali kuhusiana na mimi, na kama nilivyokuambia mimi ni kivuli ninayeishi na ni mtu mwema. Lakini naomba nikuulize kitu kimoja. Unaweza ukaniambia kwa nini ulikuwa ukikukimbiza vile?
Mimi kuna siku mpenzi wangu alinipigia simu sema niende kwake tukaonana. Nikafika pale, tumekaa tumekaa tukamalizana. Basi muda wa kuondoka nikamwamsha nikasema, baby, mimi ndo naondoka, baby nipe hela. Akasema hela mimi sina, sijui ndakutumia. Basi akaondoka. Ikabidi mimi niangalie mule ndani kuna kitu gani cha thamani kwake. Vilikopo vingi, ila nikaona nichukue hiyo nini, nikachukua flash. Hiyo flash ndo nikaondoka nayo. Ina maana alikuwa ananitafuta mimi kwa sababu ya hii flash yenyewe nipo nayo mimi, ndio maana alikuwa ananitafuta.
Kwa nini haukuipeleka kwenye mikono ya sheria au ukaipeleka kwenye serikali za mitaa? Huenda wangeweza kukusaidia kama ni watu ambao wanafanya maovu, hususan mimi ni miongoni mwao. Na hisi ungeipeleka sehemu salama, ingeweza kukusaidia pia. Sasa nashangaa kwa nini wewe uliweza kukaa nayo mpaka mnaanza kukupishana, mnakimbizana. Kama unavyofahamu, angalia hiyo flash imesababisha maafa. Mlikuja huku kwa ajili ya kusoma na hamkuja kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya uhalifu.
Sikupeleka hii flash kwa sababu nilihofia usalama wangu, kwa kuwa sikuwa na mtu wa pembeni yangu ambaye labda angenisaidia, ndio maana nikabaki nayo. Ila kwa kuwa wewe umetusaidia, na hisi tutakuwa mtu sahihi sana, utusaidie, uchukue flash upeleke kwenye vyombo vya sheria.
Unahisi mimi ni mtu sahihi ambao unaweza ukanipatia hiyo flash hali ya kwamba mimi nashirikiana na hao watu?
Nakuamini kwa sababu umekuwa upande wetu, umetusaidia. Ina maana ungekuwa mbaya, ungekaa upande wa wale wabaya. Ina maana mpaka umefikia hatua unatusaidia sisi, na hili sina shaka nalo, unajua tu utatusaidia.
Nini hatima hiyo flash sasa? Sawa.
Talia, kwa hiyo hauna flash, si ndio? Nilikuwa ni mtu ambaye sina mapenzi ya dhati kwako. Nilikuwa nafanya hivi ili nipate tu flash ambayo nilikuwa naitaka. Sasa basi, naamini kabisa maamuzi nitakayoyachukua yatakuwa ni sahihi. Kinachofuata kwako ni kifo tu.
Sesi, unaweza ukaniambia kwa nini umeniita? Alafu mara ya mwisho ulikataa hii mission. Nataka kufahamu umepajuaje hapa na nini kilichokuleta hasa? Sababu mara ya mwisho ulikataa kabisa, hauhitaji kushirikiana na mimi.
Biogora, swali langu mimi ni lile lile. Hii mission uliyoamua kuichagua ni hatari kuliko unavyoifikiria. Halafu kitu usichokijua, Natalia amefariki kwa sababu ya hawa hao watu unaokula nao, unaocheka nao, unaoshinda nao.
Sesi, najua ndio maana nimewasogeza karibu yangu. Kuna mpango ambao nimeuandaa. Naamini huu mpango hautaacha salama. Na kuhusu Natalia, siwezi kufahamu kwa nini amefariki, kwa sababu mara ya mwisho naenda kuwaokoa mimi mwenyewe, na niliwataka wasianze kuzurura zurura. Niliwasaidia kule walipokuwa wametekwa, wakarudi nyumbani.
Kitu cha kusikitisha, huo mpango wako sioni kama unafanya kazi yoyote, kwa sababu mkuu wa kituo ameshaipeleka hiyo kazi kwa mtu mwingine.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ninaamini kati ya leo au kesho naweza kuwa nimemaliza hii mission. So kabla ya mkuu kumleta mtu mwingine, nitakuwa nimeshakamilisha kila kitu. Hivyo basi, naomba usinipatie maneno ambayo yatanikatisha tamaa. Kama nilivyokuambia, nimeapa kwa ajili ya kuitumikia taifa. Nitafanya vile nilivyokuelekeza na naamini soon as possible hii kazi naikamilisha. Kama una kitu kingine cha kuniambia, naomba uniambie, lakini kama hauna kitu chochote kile cha kuniambia, hebu niache niendelee na mambo yangu.
Mimi nachokushauri kitu cha mwisho, bado una muda kuachana na hii kazi kabla hujapoteza maisha yako.
Nikutakie maisha mema. Tutaonana kazini.
Bagua kuja kuja afu sisi wanao wewe. Uwa.
Chutuma, chutuma. Mnaleta ujinga eti.
Hamna.
Sikiliza nimwambie. Mimi siitwi Fefebi. Naitwa Inspector Bihogora kutoka kitengo cha upelelezi maalum CID. Hivyo basi kuanzia sasa mko chini ya ulinzi. Wewe unajua makosa yako. Tutaenda kujuliana huko huko kituoni. Yaani wewe mimi mnanichukuliaje au mnanionaga legelege? Mimi siko hivyo. Haya, nyanyuka.
Wewe mwanangu unazingua blockade sana wewe.
Nazingua.
Sielewi yani.
Nazingua. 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 Nazingua.
Na polisi tusamee.
Hivi kwa nini mnaona kama jambazi? Hivi nimekuwa nikiwafuatilia kwa muda mrefu. Tunakaa pamoja, hamjawahi kuelewa kama mimi ni polisi. Sasa nyie, hii mission inaitwa narudi nyumbani. Maana ya kurudi nyumbani nimeshawafuatilia, nimewabaini. Sasa narudi jeshini na nyie, narudi kambini na nyie. Tondokeni.
Polisi usifanye hivyo.
Inuka. Chukua kofia yako hiyo.
Nakuchukia sana. Yaani nakuchukia sana. Wewe ndio uliyesababisha mwenzangu amefariki.
Samia rafiki yangu, hayo yaishi yote yameshapita.
Yaani kirahisi tu.
Isi, Chuzen. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuconclude haya mambo yote. Labda niwaambie kitu kimoja. Najua mlikuwa mnatamani sana kunifahamu kwa muda mrefu sana. Nimekuwa na hawa watu kwa muda mrefu sana. Mlikuwa mnatamani kunifahamu. Akina Masolex pamoja na Msodoki ni watu ambao nimewafuatilia sana kwa muda mrefu. Wana matendo ya ajabu sana. Wanawarekodi watoto wa kike wakiwa nao, mwisho wa siku wanawatishia ili wapate pesa. Wamekuwa wakiuza bangi. Kwa hiyo kupitia kuwa nao kama karibu, tayari nimejifunza vitu vingi sana kupitia wao, na hivi ninavyozungumza tayari wote wameshakamatwa. Na niwaombe kitu kimoja, mlitoka nyumbani kuja huku kwa ajili ya kusoma, hivyo nilikuwa nawaomba mfanye kilichowaleta. Hamkuja huku kwa ajili ya kufanya mambo ya ajabu. Chuzen, maisha hayatafutwi kwa kuuza mwili wako. Maisha yanatafutwa kwa wewe bidii yako mwenyewe. Ukisoma utapata kile unachokihitaji. Wanasema makuzi, wanasema watoto wa chuo wakikua ni watu wazima. Unaweza ukatafuta mwanaume mmoja ukakaa ukawa naye, huyu akawa ndo mwanaume wako ambao anaweza akakuoa, kuliko kukaa leo huko na huyu hapa ili mradi uweze kupata pesa. Hiyo ni mbaya sana. Lakini pia nasikitika sana kumpoteza Natalia. Ni binti ambaye nilitamani sana aendelee kuwa hai, lakini sasa sijui baada ya kuwasaidia nini kilichomfanya yeye aende mikononi mwa Msodoki. Kwa hiyo mimi ninachowaomba niwatakie maisha mema, na mimi naitwa Inspector Bihogora kutoka kitengo cha upelelezi CID.
Tunashukuru sana kaka, kwa sababu haikuwa rahisi sisi kutoka katika mikono ya wale wanyang'anyi. Maybe wangetufanya kitu chochote kibaya bila wewe. Yaani haielezeki, lakini Mungu atakulipa kwa kadri ya uwezo wako. Tunashukuru sana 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 sana. Hatuna cha kukulipa, lakini Mungu yeye anayelipa atakulipa.
Mimi pia nashukuru umetusaidia mpaka tumefika hapa, ni kwa ajili yako. Tungopo ni sisi wenyewe tusingeweza. Nashukuru sana, japo tulikuwa tunataka turudi nyumbani, ila kwa sasa tutaendelea na masomo, tutafuta kilichotuleta. Haya mambo mengine tutaachana nayo.
Hey, Bihogora, sikutarajia jamani. Wewe ni kiboko. Mwenzetu mafunzo kwanza ulichukulia wapi? Maana sio kwa kunishangaza, yani kiufupi umenisurprise. Oya, ile kazi unajua mimi nilikuwa naiogopa sana. Na ndio maana muda nilikuwa nakushauri achana na kazi, lakini hongera sana umemaliza. Yaani hongera sana, afu sikutarajia.
Yaani umeimaliza na ni kwa haraka. Nilikuwa na wasiwasi sana kuhusu uhai wako. Yaani sikujua kama ungeimaliza na ninakuona upo salama kabisa kwa sababu wale watu walikuwa ni hatari sana.
Sisi ni askari. Hatukwenda depo kushangaa. Mafunzo ambayo tumeyapata depo ni kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana ukizingatia tumepitia mafunzo. Kwa hiyo najivunia kuzaliwa katika familia ya polisi. Kwa hiyo natamani sana watoto wangu wote wawe mapolisi, waweze kulisaidia taifa.
Nimekuelewa. Na umenitoa uoga. Yaani nahisi hata kazi itakayofuata siwezi kuogopa tena. Kwa sababu nitajua nipo na kamanda wangu hapa umetulia.
Sikuwahi kufikiria kama unaweza ukafika hapa, na sijui ulifanya fanyaje wewe kufika hapa nilipo. Lakini kama nilivyosema, nashukuru sana jeshi la polisi kwa kuniamini mimi kama askari, kuniagiza kwenye hii mission. Mission hii ilikuwa inaitwa Narudi Nyumbani. Maana halisi ya Narudi Nyumbani. Tumemaliza mishemishe zote za mtaani. Hivyo basi inabidi turudi kazini tukaendelee na shughuli zingine.
Sawa, haina shida.
Sasa tukaenda.
Nimevaa mavazi ya kazi, usiku umenifunika, afande mwenye macho mazito na mzigo wa mioyo mingi. Niliondoka nikiahidi nitawaleta wote chini, lakini kila mtaa nilipita uliniwacha nikiwa na simanzi. Mama, usinililie, nikirudi nimechoka sana. Moyo wangu umejaa majeraha yasiyoonekana. Narudi nyumbani, nimechoka, nimevunjika. Narudi nyumbani, kila deni la machozi. Narudi nyumbani, nikikosa nguvu ya leo. Narudi nyumbani, afande pia ni mtu. Nilimkimbiza jambazi.